Sauti hizo, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake kusikia hiyo sauti inasema nini. Wacha piga nduru mpaka watu washangae. Ambia Mungu nakugoja kwa hii kazi.
Amen. Yes.
Mungu nakugoja kwa hii familia yangu.
Amen.
Mungu nakugoja kwa hao watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usinyamaze tena. Na usikubali hizo sauti zikunyamazishe.
Amen.
Ukikubali kunyamazishwa na hizo sauti, mambo yako itakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kunisomea.
Enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakosa saa zingine mambo yetu, ama unapatanga hata ndoa zetu haziendelei. Kwa wewe ulikubali kusikiza zile sauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka imani ndani yako, mambo yako itakuwa imefunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee Luke 18:35 to 43. Inatuelezea tu maneno ya Bartimayo.
Inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Ehe. Eh. Mhm. Ehe.
Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini?
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu.
Mm.
Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze.
Mhm.
Lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee mwana wa Daudi, unirehemu.
Ehe. Ehe.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini?
Mm. Mm.
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Mhm.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Ehe.
Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu walikuwa watakuja kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao tu ndio watakuja kusema, na mama wapo hii siku hizi venye namuona amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usinyamaze tena na usitake kusikiza sauti.
Yes.
Eka imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eka imani ndani yako na mambo yako itafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale watu unapatanga huyo mtu anafungua biashara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kunafika mahali juu ya zile sauti zinamnenea, zinamwambia wewe huwezi enda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja anafunga duka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi sikiza sauti ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia sauti ya aina hiyo unaikemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendelea na kuitana. Unaitana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiitana Mungu atajithibitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa mwaminifu sana.
Amen.
Mimi tangu venye nilijua imani yangu venye iko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile mambo hata ukiniambia haiko, mimi najua iko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna zile mambo hata ukiniambia ziko wapi, mimi najua ziko. Venye pastor anasema nilikuwa nimeionea kwa ndoto, lakini sikumwambia, nikasikia kuna kitu inaongea ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuwa nikiuliza Mungu, sasa hii huduma unasema iko ndani yangu, nakubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hii huduma si kwanza nimalize ya pastor iishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa na hiyo mzigo hata nikiambia Mama Ken, ile kazi ya pastor ikiisha, hii huduma yake ikiisha, Mungu ndiye atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi niko na imani kwa zile mambo nimezielewa katika hali ya anga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mingi sana Mungu amenielezea, lakini zingine naona zilitimika.
Amen. Amen.
Hata hiyo unasikia ya ng'ambo, nilikuwa nimeisikia ni kitambo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuwa na imani nikijua Mungu hawezi danganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna zile mambo Mungu hata ukikaa wapi Mungu hawezi kudanganya.
Amen.
Mungu ni wa ukweli sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa na ile imani yako ukisema mimi sitoki hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitoki hapa mpaka kieleweke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliambia Mungu, kama unataka tufanye kazi yako, mimi imani nimeiweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hakuna kitu utakuja kuniambia nikose imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Last time nilikwambia, sasa naongea bado imani. Mimi sisikizagi sasa sauti. Ile wakati nilikuwa tunaweka dirisha, mimi sikuwa na shilingi hata moja. Lakini ile imani ilikuwa ndani yangu, nilikuwa najua naona dirisha zimewekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na singetaka kusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe ile wakati unafanya mambo yako, eka imani mbele ya Mungu.